Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Faya ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khutbatuna liyawm tarbiyatul auladi fil Islam. Ama khutba yetu ya leo tutatizama mada ambayo inasema malezi ya watoto katika Uislamu. Watukufu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea dini iliyokuwa kamili na akatimiza neema zake kwetu, lakini akaridhika kwa Uislamu uwe ndiyo dini yetu. Kwa hiyo katika Uislamu mna kila nyanja mbalimbali za mfumo wa maisha wa mwanadamu aishi vipi. Sasa tutizame malezi ya watoto yanatakiwa yaende vipi katika Uislamu, yani tuwalee vipi watoto wetu katika Uislamu, kwa kuwa hii dini imekamilika kabisa na hata Allah akairidhia kwa Uislamu iwe ndiyo dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba falyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Falyawma, siku ya leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, wamekwisha kata tamaa waliokufuru kuhusiana na dini yenu, hawawezi hata siku moja kukuingilieni katika dini yenu. Makafiri walikwisha kata tamaa zamani. Fala takhshawhum, siwaogope hao, wakhshawun, na niogopeni mimi. Alyawma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimeitimiza kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhika Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Kwa hiyo katika Uislamu kuna mambo mbalimbali ikiwemo malezi ya watoto walelewe vipi katika Uislamu. Uislamu haukuacha kitu chochote, lakini sisi hatulei watoto wetu kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha. Hatuwalei watoto wetu kama Qur'ani inavyotaka au Uislamu unavyotuagiza. Tunawalea kwa kufuata mila za Kiyahudi na Kinaswara, na ndo maana tunakuta maadili daima yanaporomoka. Alafu tunaulizana nini kinachosababisha maadili yameporomoka? Kinachosababisha maadili yaporomoke kwa sababu watoto wetu hatuwalei katika malezi ambayo Uislamu umetaka watoto tuwalee katika malezi hayo. Leo watoto wamepata uhuru na nafasi ya kufanya wanavyotaka wao, kiasi ya kwamba wazee wako tayari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaridhia na mapenzi walionayo dhidi ya watoto wao. Hii yote imekuja kwa sababu watu hatufati utaratibu wa Uislamu katika kuwalea watoto.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, adibu auladakum ala thalathi khiswalin, wafundisheni watoto wenu ala thalathati khiswali, juu ya mambo matatu. Panga pangua hayo, mzazi jitahidi mwanawe awe nayo. Mzazi panga pangua mambo matatu hayo, Mtume anasema ni lazima uhakikishe mtoto wako anayo. Jambo la kwanza, hubu nabiyakum, ampende mtume wake. Yani umjenge mtoto na umkuze mtoto katika mazingira ya kuipenda dini ya Uislamu na kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini jambo la pili la kumfunza mtoto alitambue, wa hubu ahli baitihi, kuwapenda watu wa nyumbani mwake, baba yake, mama yake, ndugu zake, wajomba zake na wengine, aweze kuwapenda. Na jambo la tatu, wa hubu qiraati alquran, apende kuisoma Qurani. Leo tumejali maisha ya kidunia, tumejali ghururi za kidunia, tumeghafilika maagizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusighurike na maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni mchezo. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa innal akhirata hiya darul qarar. Ya qaumi, enyi watu, innama hadhihi alhayatu dunya mataa, hakika haya maisha ya dunia ni starehe ambazo mwanadamu zinamdanganya. Innal akhirata hiya darul qarari, na akhera ndo kuna nyumba za kudumu ambapo mwanadamu kama atatenda vizuri hapa ulimwenguni, basi huko kajiandalia maandalizi yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tuwaleeni watoto wetu kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Tutapokwenda kinyume na hivyo Uislamu ulivyotaka, tukalea kwa kufuata mila za Kiyahudi na Kinaswara, maisha yote tutaona maadili yanaporomoka na hatutoweza kutengeneza kizazi kilichokuwa kizuri, mpaka ifike wakati kila mmoja ndani ya nafsi yake awe tayari kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na alee watoto wake kwa mujibu wa Uislamu ulivyotaka. Leo imekuwa watu wanaogopa, mtu anaogopa kumpiga hata mwanawe, kwa sababu ukishampiga mwanao siku ya pili saa 12 dakika 40 utajisikia unatolewa. Mzee ampiga mwanawe mpaka kumpasua. Ndo hali iliyokuwepo sasa. Kwa hiyo kila mzee anaogopa ile kumpiga mwanawe. Tutakwenda vipi maisha kama haya? Watoto wamekuwa na uhuru wa kufanya wanalotaka, tukitegemea tutengeneze maadili mema. Maadili mema hayawezi kutengenezeka ikiwa hatujasimama na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtizame Nabii Ibrahim, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtahini. Nabii Ibrahim aliomba apewe mtoto baada ya kukaa muda mrefu hajapata mtoto, lakini hata katika kuomba mtoto aliomba apewe mtoto mwema. Na mtoto ni zawadi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwapa anaowataka. Na pia mtu kukosa akawa hana mtoto pia ni katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hakupi jambo isipokuwa hilo lina kheri na wewe, na hakuepushii jambo isipokuwa jambo hilo lawezekana lingekuwa na shari na wewe. Lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yahabu liman yasha'u, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inathan. Allah yeye ndo mmiliki wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kwa mapenzi yake. Yahabu liman yashau inathan, humpa kama zawadi, akawapa baadhi ya watu wakawa na watoto wa kike tu. Wayahabu liman yashau dhukur, na wengine akawapa wakawa na watoto wa kiume tu. Yani mtu unaweza ukamkuta yeye ana watoto pea moja tu, yani wanaume tu, hana wanawake, pengine sita, wote ni wa kiume. Na wengine ukawakuta mtu ana watoto 7, 8, wote ni wa kike. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, wengine anawachanganyia, anawapa watoto wa kike na wa kiume, watoto pengine watatu wa kike, wawili wa kiume, wanne wa kiume, watano wa kike, anawachanganyia. Wayajalu man yashau aqima, wengine anawajalia wanakuwa hawana kabisa. Yote ni katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Ibrahim yeye alipoomba mtoto hakuomba tu apewe mtoto, aliomba apewe mtoto mwema.
Rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim. Rabbi, ewe Mola, habli minas salihin, nipe mimi mtoto mwema. Aliomba hivyo. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria tukampa mtoto aliyekuwa mwema, aliyekuwa mpole, aliyekuwa msikivu. Na alikuwa hana mtoto, huyo ndo alikuwa mwanaye wa kwanza. Na Allah sasa anampa mtihani, anamtizama, je, atakuwa tayari kutekeleza amri za Allah au atakuwa na mapenzi na mwanawe? Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma balagha mahu sa'ya, alipofikia Nabii Ismail kuweza kutembea na baba yake kwenda safari ya kwenda na kurudi, qala, Nabii Ibrahim alimwambia mwanae, ya bunayya, ewe mwanangu we, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota nimeambiwa nikuchinje we, na sisi mitume tunapoota amri hizi zinakuwa kweli. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze agizo la Allah subhanahu wa ta'ala la kukuchinja wewe. Fandhur, basi tizama ewe mwanangu, madha tara, unaonaje? Unaonaje jambo hili? Lakini mtoto kwa kuwa alikuwa ni mwema na alikuwa kalelewa na maadili mema, akamwambia ya abati fal ma tu'mar, ewe baba yangu fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanikuta akitaka Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Tekeleza amri hiyo. Kwa hiyo baba juu ya mapenzi ya mwanawe katekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kutaka kumchinja mwanawe, na mtoto naye akakubali achinjwe. Leo mzazi anamkataza mwanawe kwa jambo ambalo akiliacha jambo hilo litakuwa ni faida kwake na akiendelea nalo litakuwa hasara kwake. Mtoto hasikilizi kabisa. Ndio jamii yetu tuliyokuwa nayo, na haya yote yanakuja kwa sababu tumeonyesha mapenzi zaidi kuwapenda watoto wetu kuliko kufuata taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله تعالى وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد فيا إخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته في مرة الثانية. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili tena. Tukiwa tupo katika mada inayosema tarbiyatul auladi fil Islam, malezi ya watoto katika Uislamu. Vipi watoto walelewe kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka? Jambo la kwanza, tuondoshe mapenzi ya kuwapenda watoto wetu na tuweke mapenzi ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim tumeona wazi ya kwamba juu ya kumpenda mwanawe, lakini hakupinga agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tuko tayari kupinga maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwapenda watoto wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. La tajidu qauman, huwakutii watu yu'minuna billahi, wamemwamini Allah kweli. Huwakutii watu yu'minuna billahi, wamemwamini Allah kweli. Yuwaduna, wanawapenda man hada Allah wa rasula, wale ambao wanapinga amri za Allah na mtume wake. Ukaona mtu anampenda mtu halafu yule anayempenda hatii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, hatekelezi amri za Allah na mtume wake, huyo si muumini wa kweli. Ujihesabu kabisa, ikiwa wewe unawapenda watu ambao hawatii amri za Allah subhanahu wa ta'ala wala za mtume, wewe bado hujawa muumini wa kweli. Allah mwenyewe ndo anasema hayo, la tajidun, huwakutii hata siku moja, qaumin, watu, yu'minuna billahi, walomwamini Allah kweli, wal yaumil akhir, na wakaiamini siku ya mwisho, iko siku watafufuliwa wakalipwe amali zao. Huwakutii watu kama hao. Yuaduna, wanawapenda man hadda Allah wa rasula, wale wanaompinga Allah na mtume, huwakuti. Walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao. Wakati baba zao hawataki kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na za mtume, au hawawapendi kabisa, wanaondoa mapenzi baina yao. Au abnaahum, au hata kama watoto wao waliowazaa. Nani leo yuko tayari kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala au amri ya mtume inosema mfundishe mtoto kuswali anapofikia umri wa miaka 7, mpige bakora anapofika miaka 10 ikiwa haswali, na akifikia baligh mfukuze ndani ya nyumba? Nani anolitii hilo? Na hilo ni agizo la Allah mwenyewe analitoa kupitia kwa mtume wake. Nani? Hatuna sisi mabarobaro tunawalisha na kuwavisha, lakini hawaswali, hawafungi, wako katika magenge ya wahuni, na pesa za kuendea kwenye starehe tunazitoa katika mifuko yetu. Tuamini bado imani zetu hazijakaa sawa kabisa. Walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao waliowazaa wenyi wao, wakati watoto wale wamepinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala na washafikia baleghe, basi mzee anatakiwa ajivue zima. Leo tunaweza hilo? Hili linatushinda. Hebu tutizame Nabii Ibrahimu, yeye alilotekeleza la kumchinja mwanawe, na akawa tayari katika kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndo malezi ya Uislamu yanavyotufunza. Lakini sisi tunajiona ndo tunajua zaidi. Haya, nikishamfukuza mie kwenye nyumba atakwenda wapi? Si ndo atakwenda kuzidi uhuni? Dini haiendi hivyo kwa fikra zako. Allah akishakuagiza fanya hivi, wewe fanya hivyo hivyo tena. Linapokuja amri kutoka kwa Allah na mtume wake, hakuna khiari ya kuwa wewe ukitaka ufanye, ukitaka usifanye. Ushaamrishwa hivyo, fanya kama hivyo. Tumetawaliwa na hofu katika nyoyo zetu, hatuwezi kuusema ukweli. Siku moja tulitoka na jumuiya moja tukenda Wizara ya Elimu kuhusiana na watoto sana, maswala ya tuition, madrasa hawapatikani. Wale Wizara ya Elimu akasema, sisi hilo hatulitambui hasa, hao ni walimu wenyewe wa huko skuli pamoja na wazee. Kumbe wazee wenyewe ndo wanasapoti zile tuition zipatikanwe, watoto wakose kwenda kuisoma dini yao. Na huku Mtume anasema panga pangua mtoto wako mambo matatu lazima ayapate, ikiwemo wa qiraatul Qur'ani, na kupenda kukisoma kitabu chake cha Qur'ani. Tumeghafilika na jambo hilo. Wakaitwa wale wazazi wakasema, watoto wetu tuition lazima waende, lazima waende. Wazazi wenyewe, yani tumeweka mapenzi ya dunia tukasahau kwa kuna akhera, na tukatoka kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu tutegemee tuwe na maadili kwa watoto wetu. Hayawezi kupatikana maadili kama hatujawa tayari kuwalea watoto Kuislamu, na wazazi wakazifuata amri za Allah, wakalichukua agizo la Allah kuliko mapenzi wanavyowapenda watoto wao. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna, wanawapenda man hada Allah wa rasula, wanaompinga Allah na mtume, walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, wakati wameasi amri za Allah hakuna kuwapenda hao. Au abnaahum, hata kama watoto wenu mliowazaa wakati hawataki kutii amri za Allah hakuna kuwapenda kama.